Karibu tusome Biblia. Leo ni tarehe 22 ya mwezi wa 8 mwaka 2026. Tunasoma Maombolezo sura ya kwanza mpaka sura ya pili. Ni nini ambacho tunajifunza siku ya leo? Unapomkosea Mungu anakusamehe, unamkosea tena anakusamehe. Yaani wewe unazoea kutenda dhambi, Mungu anakuacha. Mungu akikuacha, ndio hapo sasa ibilisi anakuja na shida zake, anakuja na dhiki zake, ndio unaanza kuishi maisha ya kuteseka. Hata wale ambao walikuwa wanakuheshimu wanaanza kukudharau. Yaani unatoka kwenye maisha ya kuimba nyimbo za sifa, unaanza kuimba nyimbo za maombolezo. Maisha yako yanakuwa ni maisha ya maombolezo, maisha ya misiba, shida, dhiki, tabu. Chanzo chake kinakuwa ni nini? Kukosa utii. Mungu amekusamehe mara nyingi, unaendelea kumkosea. Mungu anakuona sasa umeanza kuleta mazoea, anakuacha. Ndugu zangu, kumzoea Mungu sio kuzuri. Tunatakiwa tumheshimu Mungu na kuogopa na kutetemeka tusikiapo jina lake. Hutakiwi kuzoea wokovu ambao Mungu amekupa. Yaani Mungu amemtoa mwanae wa pekee afe msalabani kwa ajili yako. Alafu wewe kitu kama hicho unakichukulia kawaida. Unaendelea kutenda dhambi. Hauthamini ile damu ya Yesu iliyomwagika msalabani kwa ajili yako. Unaanguka leo, unatubu. Unaanguka leo, unatubu. Umefanya kama kamchezo endelevu, umezoea kutenda dhambi. Ifike mahali utambue kwamba kila jambo lina mwisho wake na mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa kadri ambavyo utaendelea kutenda dhambi, ndivyo mateso yataendelea katika maisha yako. Ili uwe salama, ni lazima urudi kwa Baba yako wa mbinguni, utubu toba ya kweli. Toba ya kweli ni kuamua kuacha, sio kutubu kwa maneno alafu kesho na kesho kutwa unaendelea na ile dhambi. Kutubu kwa kuacha, ukimaanisha ndani ya moyo, Mungu anakupa msaada ambaye ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakusaidia kuweza kushinda hiyo dhambi ambayo imekusumbua kwa muda mrefu. Sasa kwa nini unaendelea kung'ang'ania dhambi? Unaifanya dhambi kama sehemu ya maisha yako? Amua leo, achana na dhambi, achana na uovu. Mgeukie Mungu aliye baba yako, anayekuwazia mema. Tubu. Na utubu ukimaanisha kuacha kabisa, na ukubali kuongozwa na Roho wake Mtakatifu, ndio utaishinda hiyo dhambi. Hatuwezi kuishi maisha ya ushindi hapa duniani pasipo msaada wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni wa muhimu katika maisha yetu, kwa sababu ndiye anayetusaidia kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Maombi ya siku ya leo, mwambie Baba yangu wa mbinguni, asante kwa neno lako, nimeelewa. Kuanzia sasa ninamruhusu Roho wako Mtakatifu aniongoze siku zote za maisha yangu ili niweze kukupendeza wewe. Amen. Nikutakia siku njema, tukutane kesho.